Bwana, hii ni issue ambayo imekuja ghafla sana na watu wengi wameweza kushangazwa kwelikweli, kwa sababu ni swala ambalo linamhusu celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course ana mafanikio makubwa katika industry na tutazidi kuona ubabe wake. Kila siku tunaona ameingia kwenye tuzo kubwa kama Grammy Awards akiingia katika category mbili ya best video, lakini pia na best African performer uso bana, ambako hapo tumekuwa tukiona naua sana kwenye stage. Amekuwa ni mtu ambaye of course akipata nafasi ana show up kitu kikubwa sana ambacho of course kinazidi kuongeza, naweza nikasema level yake ya kimuziki katika level ya hali ya juu sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu Diamond Platnumz bwana yuko na mzazi mwenza mmoja ambaye huyu bwana of course walianza kuanzisha mahusiano yao ya kimapenzi kuanzia miaka 2015 pale ambako hapo bwana aliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, lakini at the end of the day dakika za mwisho tukaja kuona kwamba kuna jambo liweza kutokea wakaweza kuachana, japokuwa hawakuweza kuachana kinyonge kwa sababu waliweza kufanikiwa kupeana zawadi ambayo hii of course imezidi kuwa ni moja ya sababu kubwa ya wao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha, kutengeneza chemistry mpya, lakini pia kuendelea kuwa karibu kwa wakati wote na kutengeneza mazingira hayo, na si wengine bali ni watoto wawili ambao of course ni Tiffah na Nillan ambao of course wamekuwa na nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na wamezidi kumprove Diamond Platnumz kwamba inabidi aendelee kuhakikisha anaendelea kutafuta maokoto mengi sana ili watoto wake waweze kuishi maisha fulani ambayo yanakuwa ni bora zaidi, kuanzia kusoma, lakini pia mpaka kuweza kuishi kwa namna moja nyingine. So hiyo yote ni moja kati ya issue ambayo of course imeonekana dhahiri shahiri kwamba imeweza kuleta tija haswa kwa upande huu wa Diamond Platnumz, lakini pia na kwa Zari the Boss Lady vivyo hivyo, kwa sababu hawa watoto wamekuwa wakichagiza na kuongeza jambo zito sana kwa upande wao. Lakini kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati ambayo of course imezidi kuleta sintofahamu kweli kweli. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana yuko na mpenzi wake mwingine ambaye huyu bwana anaitwa Shakib ambaye of course aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na tumekuwa tukiona akiwepo karibu mara kadha wa kadha na wakifanya vitu mbalimbali ambavyo kwao bwana vinakuwa vinaendelea kufanya penzi lao lizidi kudumu, kwa sababu ukiangalia age ya Zari the Boss Lady ni takriban miaka 45 hivi na Shakibu bwana anafukuzia miaka 30. So Zari the Boss Lady ni mkubwa zaidi kuweza kumzidi Shakib, na imekuwa ni kuna changamoto kubwa sana ambazo zimeweza kutokea, na Zari the Boss Lady ndiye ambaye anaonekana ameweza kumkubali Shakib, so amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka kuendelea kulipepelea penzi lake lifike katika level ya hali ya juu kila siku, japokuwa kuna sintofahamu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, magomvi mbalimbali ambayo amekuwa akitokea, ambayo of course haya pia yamekuwa akichagiza na kuweza kuongeza, naweza nikasema yakiweza kuleta sometimes ugomvi katikati yao, kwa sababu tuliona hivi karibuni Zari the Boss Lady bwana aliweza kumfuata pia Shakib kipande cha Uganda baada ya kuweza kugombana na Shakib akaweza kutoka South Africa kwenda Uganda kule kuendelea na mishe zake na vitu kama hizo. So kwa kuwa Zari the Boss Lady ndiye ambaye alionekana ndo mkosaji wa kwanza, akaona ni bora aweze kwenda kumfuata na hatimaye akaweza kurudi hapa 255 na life linazidi kuendelea. Lakini for this time around inaonekana kama vile Shakibu anataka kuonesha ule ubaba wake ambao yuko nao, kwamba sababu iliyosababisha mara ya kwanza yeye kuweza kuondoka nyumbani basi hataki kuweza kuiona ikijirudia tena kwa mara nyingine. So ametengeneza mazingira ambayo of course yataonekana dhahiri shahiri anatengeneza ugumu wa yeye direct kuweza kudharaulika kwa mara nyingine, kwa sababu kwa mara ya kwanza ni uwepo wa Diamond Platnumz ndio ambao uliweza kuonekana umeweza kuchagiza au kuchangia ugomvi huu kuweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa kuweza kusurprise watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course Tiffah ndo alikuwepo kwenye happy birthday yake kwa siku hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na inazidi kwenda kwa kasi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz of course hajaweza kupendezwa na kitu Hichi kwa sababu wanaamini kwamba pale kwake ni nyumbani, kwa sababu yule ni mzazi mwenza kwake na ana access ya kuweza kwenda wakati wowote ili aweze kukutana na watoto wake na kuweza kubageni, kuweza kujua ni changamoto gani ambayo anapitia. Lakini kwa maelezo ya Shakib ya kuweza kutengeneza scenario kwamba inabidi awe anakutana nao faa na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho of course kinakuwa kitengenezi image nzuri kwa watoto wake, na pia kinatengeneza mazingira ambayo yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna sintofahamu ambayo ipo hapa katikati. So kwa yeye hajakubaliana na issue kama hii, akiamini kwamba anahitajika kuweza kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri zaidi au ya naweza kusema ya ufamilia zaidi kuweza kufanya issue hii iweze kukaa vizuri, waweze kuonana na watoto wake, lakini nje ya kuonana na watoto wake pia kuwe kuna amani tosha pale nyumbani, lakini sio kuweza kufukuzwa kama hivi kwa kuweza kukataliwa kuweza kukanyaga pale nyumbani kwake, kitu ambacho of course kwa yeye hajaweza kukiafiki na kuweza kukikubali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload your new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.